Karibu sana kwenye udonozi wa vichwa vya habari kwenye magazeti ya leo Daily News pamoja na gazeti la HabariLeo, ikiwa leo ni siku ya 15 ya mwezi wa 5 mwaka 2020. Nianze na gazeti la HabariLeo kwenye ukurasa wa mbele, habari kubwa hii leo ambayo imepamba gazeti hili, ukipata nakala yako ni ile ya mwongozo wa kuzika waliokufa kwa corona waja, ndio habari kubwa hiyo iliyopamba gazeti hili. Lakini pia TANESCO mkandarasi mradi wa umeme Nyerere wa banwa, ipo pia ya uzalishaji samaki nchini wa paa, lakini serikali ya sajili waishio ughaibuni milioni 1.3. Kwa kina taarifa hii imeandikwa hii leo kwenye gazeti hili, ukipata nakala yako. Hivyo ndio vichwa vya habari kwenye ukurasa wa mbele. Upande wa michezo, habari kubwa TFF ya tuliza wadau, lakini pia wadau wataka wachezaji 10 kwenye ukurasa wa michezo leo. Gazeti hili limepambwa na habari hizo. Upande wa gazeti la Daily News, habari kubwa ni ile ya sababu ya Tanzania kutofunga mipaka, imeandikwa na gazeti hili. Ukipata nakala yako utaweza kufahamu kwa nini Tanzania haifungi mipaka. Lakini pia waziri mkuu asema umeme reli ya kisasa kuwa wa uhakika. Ipo pia sekta ya uvuvi, habari inaonyesha sekta ya uvuvi inavyochangia ukuaji wa uchumi kwenye ukurasa huu wa mbele wa kichwa cha habari leo gazeti la Daily News. Upande wa michezo, habari kubwa ni ile ya Simba kumsajili Shonga. Ipo pia TFF kuwanoa mameneja wa viwanja na makocha mpira wa wavu huko Zanzibar kufanya mafunzo kidijitali. Ni katika ukurasa wa michezo gazeti la Daily News leo ndipo ambapo nahitimisha kusoma vichwa vya habari. Mimi naitwa Brown Jonas, asante na ninakutakia siku njema.